Siku murwa, siku iliyobeba matumaini kwa wafukuza upepo na wadau mbalimbali waliojitokeza leo Julai mosi 2023 katika viwanja vya Mashujaa Park mkoani Mtwara kwa lengo la kushiriki zoezi la uzinduzi wa usajili wa Korosho Marathon msimu wa pili. Zoezi hilo limesindikizwa na mbio za kujifurahisha, yani fun run, kwa kilomita 5 kutoka ofisi za Bodi ya Korosho Tanzania hadi Mashujaa Park pamoja na michezo mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Hanafi Msabaha. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Mkuu huyo wa wilaya amezindua rasmi zoezi la usajili huo kwa mbio zinazotarajiwa kutimua vumbi siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 2023 hapa mkoani Mtwara. Kisha amepata nafasi ya kuzungumza machache.
Mchangamkie hii fursa ya kujisajili. Lengo kwanza ni kuhamasisha kama ambavyo wamesema wenzangu, ulaji wa korosho, na kauli mbiu yetu unasema eat cashew nut, be healthy, kwamba lazima sisi wenyewe tule korosho. Na kwa nini tule korosho sisi wenyewe? Tunatengeneza internal market, tuuze korosho karanga, na wote tunafahamu kwamba thamani ya korosho karanga ni kama mara 10, yani kama ni kilo moja, thamani yake ni mara 10 ya kilo za korosho raw lenye maganda. Kwa hiyo sehemu kubwa ya korosho tunauza raw, tunaenda kwenye mataifa ya hususan India ambapo wanabangua, lakini tunafikiri tungebangua wenyewe tukauza korosho karanga, kwanza tutakula sisi wenyewe nyingi, lakini pia tutauza kwa bei kubwa zaidi, na wakulima wetu watapata faida, watapata thamani ya zao lao la korosho. Kwa sasa hivi maisha ya mkulima wa korosho hayaendani na anachokitengeneza, kwa sababu kwenye mnyororo wa korosho anayenufaika sana ni yule anayefanya process ya mwisho huo. Lakini jambo lingine ni mpango wa bodi na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunachangia, korosho inachangia maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tunahamasisha ubanguaji wa korosho, tunahamasisha ulaji wa korosho, lakini vile vile tunarudisha kwenye jamii ambapo korosho inalimwa. Kwa hiyo waombe kushiriki kikamilifu kabla wageni hawajaja kujisajili, basi sisi wote ikiwezekana tujisajili kwenye zoezi hili.
Sisi kama wenyeji wa mbio hizi za pili mwaka huu, ni lazima sisi Wanamtwara tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili la kujisajili na tushiriki, ili wale ambao tunawaalika kutoka maeneo mengine watukute sisi tayari tumechukua nafasi kubwa sana ya ushiriki. Lakini kama ambavyo dhima nzima ya marathon hii inavyoeleza, tule korosho ili tuweze kuboresha afya zetu. Sasa katika zoezi hili ni lazima sisi tuwe mstari wa mbele. Korosho zetu nyingi ambazo tunazizalisha nchini zinakwenda nje, lakini kama tungekuwa sisi wenyewe tunakula hizi korosho, nina uhakika kwanza bei ingeongezeka, kwa sababu ulaji wa ndani ungekula zaidi ya nusu ya zile tunazozalisha. Kwa hiyo zile nusu ambazo zingebaki zingepanda bei. Kwa hiyo kupitia mbio hizi za Korosho Marathon, ni wasihi wa Tanzania, tukianza na sisi wenyewe Wanamtwara, tule korosho ili tuweze kuboresha afya zetu.
Mimi naitwa Levelian Ngaiza, ni kaimu mkurugenzi wa masoko na udhibiti ubora bodi ya korosho. Kwenye shughuli hii, hasa kwenye maandalizi ya hii shughuli, nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Kama mtaona kwa mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana karibia watu watatu, zawadi zilikuwa zinaisha kwa watu watatu. Lakini pia kiuzalendo tukaona wenzetu wa Mtwara wengi hawakuweza kupata hizo zawadi. Sasa tumejaribu kuongeza kwenda mpaka watu 10 kwa kila kategori. Kwa hiyo mbio za kilomita 21 watakuwa 10, kilomita 10 watakuwa 10, wanaume na kwa wanawake. Lengo letu ni kwamba wote, lengo letu hapa tunajaribu kuamsha watu, lakini pia kupitisha ujumbe. Pamoja na kula korosho kujenga afya, lakini pia tunataka kuinua soko. Hii Korosho Marathon ni ujumbe kwa Watanzania popote wanapolima korosho kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato cha mkulima.
Naitwa Jenny Nindi na nafanya kazi bodi ya korosho kama kaimu meneja udhibiti ubora.
Lakini kwenye marathon, kwenye Korosho Marathon mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, na leo tumezindua rasmi usajili. Kuanzia leo mtu anaweza kujisajili popote alipo. Kwa hiyo niwahamasishe tu msiache kujisajili. Gharama yetu ni ndogo, 30,000, na utapata vitu vingi sana. Korosho Marathon mwaka huu itakuwa ni nzuri kuliko marathon iliyopita. Lakini kwa msimu huu pia tumezindua zawadi, ambapo tutatoa zawadi kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Na hizi zawadi ni kwa wanawake na wanaume. Kwa mshindi wa kwanza kwa kilomita 21 atapata shilingi milioni 4, lakini wa mwisho wa 10 atapata shilingi 400,000. Lakini zawadi hizi zitaendelea pia kwa mshindi wa kilomita 10, ambapo mshindi wa kwanza atapata milioni 2,500,000 na wa 10 atapata shilingi 50,000. Kwa hiyo zawadi hizi zitatolewa kwa wanawake na wanaume.
Kwa majina naitwa Joyce Mgaza, natokea Mtwara, nipo katika kikundi cha Guest Runner na Millennium Jogging. Kiukweli nimefurahi kushiriki katika hii mbio ya Korosho Marathon. Matarajio yangu mimi ni kushiriki kilomita 10, niweze kushiriki kuwa mshindi wa kwanza na imani nitashiriki vizuri. Na wito wangu kwa watu wa Mtwara, naomba tujitokeze kwa wingi kwa sababu watu hawafanyi mazoezi kwa wingi. Unakuta ni katika barabara unaweza kukimbia kukutana na watu wawili watatu. Kwa hiyo mimi ninachosihi na ninachoomba tujitokeze kwa wingi kufanya mazoezi.
Kwa majina naitwa Rehema Ismail Lukundu, ni katibu wa hamasa ya chipukizi mkoa wa Mtwara. Kwanza kabisa naipongeza bodi ya korosho kwa kufanya uzinduzi wa msimu wa pili wa Korosho Marathon. Sisi vijana wa mkoa wa Mtwara tunafurahi kwa sababu tukifanya marathon, tukishiriki marathon tutajenga afya zetu, lakini pili tutapata kiinua mgongo ambacho tunaweza tukafanyia mambo yetu. Lakini vile vile sisi kama vijana tunaahidi kushiriki na ushindi utabaki Mtwara. Marathon msimu wa pili mshindi utabaki Mtwara. Tumejipanga vizuri, nikiwemo mimi mwenyewe nimejipanga vizuri, nitashiriki kilomita 21 na ushindi safari hii utabaki Mtwara.
Korosho Marathon tunasema kula korosho uwe na afya. Tukutane tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tukukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali usipange kukosa.